Nipeni Kongo kwa wiki mbili tu niwaonyeshe namna nitakavyowamaliza magaidi wanaoisumbua au wanaolisumbua taifa la Kongo. Kauli hii sio ya kwangu mimi Isaya Benson, ni kauli ya mwamba hapa Ibrahim Traore ambaye amekuwa akiguswa sana na the way ambavyo watoto wetu wa Afrika wanavyouawa ama wanavyouliwa ndani ya taifa la Kongo na kusumbuliwa na makundi mbalimbali mbali ya kigaidi, makundi ambayo wafadhili wake wanajulikana kabisa ni nani, lakini tunajidai tumejichomoa ufahamu kidogo hapo. Tunajidai tumejitoa ufahamu. Na katika hili mimi naomba nitakuwa ni mchambuzi, niko tofauti na wachambuzi wengine. Na hili ndilo linalopelekea watu wengine wananiambia wewe ni muongo, unatudanganya. Na hapa ukumbuke, hatuwezi kuleta habari za uongo kwanza kudanganya watu. Hapana, kwa sababu habari ziko wazi tu. Huu ni wakati wa utandawazi, globalization. Hauwezi ukamdanganya mtu, na mtu ukimdanganya taarifa anazo na atakwambia kabisa hapa umenidanganya. Lakini ninaomba niwe tofauti kidogo na wachambuzi wengine the way wanavyochambua. Ukumbuke hapa kwenye hili taifa la Kongo vita vingekuwa vimeisha na isingekuwa ni wazungu, hivi vita vingekuwa vimeshaisha, ila ni ya wazungu pamoja na vibaraka wao. Kuisha vita hivi ni ngumu sana. Kwa tatizo naomba, ndio maana nimesema naomba niwe tofauti kidogo na wachambuzi wengine, lakini naomba unisikilize, na ukiamua kunisikiliza kwa kuelewa utaelewa. Ila kama we ni mpinzani wangu, waga unanipingaga siku zote, it's fine, kwa sababu kuna mtu mwingine akiona tu ile hata hajasikiliza huyu Benson kaongea nini, tayari ameshaanza kusema we muongo, unatudanganya. Siongei na watu wa hivyo, mimi naongea na wale wanaotaka kunielewa. Nikwambie kuwa wakati mwingi huwa tunapeleka lawama kwa taifa la Rwanda, tunapeleka lawama, sijui Rwanda ndo anafadhili makundi haya ya kigaidi, sijui nini na nini. Tungeanza na mzizi wenyewe. Mzizi wenyewe ni upi haswa? Ili kumaliza vita, malalamiko yasipelekwe Rwanda, yapelekwe moja kwa moja kwa wazungu ambao ndio wanaofadhili vita. Ibrahim Traore hajapeleka malalamiko kwa Waafrika wenzake, no, amepeleka malalamiko kwa Ufaransa ambao walikuwa wanafadhili huku. Ndio maana alipokata uhusiano wa kidiplomasia na Ufaransa, matokeo yake unaona ameanza kuumaliza ugaidi ndani ya taifa la Burkina Faso, kwa sababu anajua hawa wazungu ndio waliomuuaga Thomas Sankara. Nataka nieleweke hapo. Wazungu ndio waliodili kumuua Thomas Sankara, sio watu wengine. Ndio maana ilibidi yeye sasa malalamiko haya au hizi vurugu na fujo hizi ni kukata uhusiano wa kidiplomasia na huyu nani, Mfaransa. Hivyo tu. Jamani, mnakumbuka wa Ethiopia? Wa Ethiopia walifanikiwa, maana walikuwa wanasumbuliwa pale na kundi la Tigray. Tigray kundi lilikuwa liko pale, walikuwa wanasumbuliwa maana hili lilikuwa ni kundi la kigaidi na lenyewe linaloitesa Ethiopia, na hawa wakawa wanasumbuliwa, lakini sasa wakagundua kuwa hawa Tigray wanadhaminiwa na wazungu, na wa Ethiopia walichokuwa wanakifanya ni mambo kama mawili kama sio matatu. Jambo la kwanza, walikuwa wanatumia mitandao kuwashutumu wazungu na sio kuishutumu Tigray. Tofauti na sasa kinachoendelea Kongo, mitandao na vitu vingi vinatumika kuishutumu M23 na sio kushutumu wazungu wanaofadhili haya makundi ya kigaidi. Sijui kama mnanielewa ndugu zanguni. Nataka hapa nieleweke, ndio maana nikasema mimi naomba niwe tofauti kidogo na wachambuzi wengine ambao uwaga wanachambua, kila mtu akichambua ni kulaumu Rwanda, ni kulaumu M23, lakini nyuma ya, ndio maana niliwaambia hivi, tukivua hiyo maski, tukitoa hicho kinyago, nyuma yake tunamkuta nani? Si hilo ndio kwa hawa bwana walikuwa wanafanya hivyo. Wakawa wanatumia mitandao kulaumu wazungu wanaofadhili ile Tigray, sio kuwalaumu wale Tigray, maana wale walikuwa ni raia na wao pia wapo hapo Ethiopia. Lakini jambo la pili, walikuwa Tigray wanasaidiwa na wazungu, kwa hiyo walikuwa wanajua nini wanafanya. Sio hapo hapa Kongo tunapoteza muda mwingi kwanza kulaumu Rwanda badala ya kupoteza muda kulaumu Wale waliomuua Patrice Emery Lumumba, kwa sababu waliomuua Lumumba hawakuwa Rwanda. Rwanda haikuhusika na mauaji ya Lumumba. No, hiyo ni uongo kabisa. Lakini waliomuua Lumumba ni nani? Hawa ndio tungedili nao. Tena wamemuua Lumumba ambaye ndio angekuja kuitoa Kongo kwenye machafuko yaliyoko sasa hivi. Wamemuua huyu Lumumba na matokeo yake wakamkatakata, wakamyeyusha kwenye tindikali, wakachukua jino la Lumumba wakaenda nalo huko Ufaransa, amini huko Ubelgiji, maana hawa ni Wabelgiji. Wakaenda nalo Ubelgiji. Juzi juzi hapa walipoona kuwa mataifa ya Afrika yameanza kuamka na kugeukia upande wa Urusi, kwa sababu Urusi ndio mkombozi wa kweli, hawa hawa Wabelgiji wakajidai wamerudisha jino la Lumumba na Kongo wakawapokea wakiwa wamefanya na sherehe kabisa. Yaani wamewapokea kufanya sherehe. Swali mimi nikauliza, fidia ya haya yote ambayo wamelitendea taifa la Kongo iko wapi? Wakongomani wako wapi kudai fidia kwa Mbelgiji kwa yote aliyoyafanya? Kwa sababu walipomuua Lumumba hawakuua tu mtu kama mtu, walikuwa wameua maono ya Kongo. Unachokiona kinachoendelea leo katika taifa la Kongo, watu wanavyouana ni kwa sababu Lumumba aliuawa, mkombozi pekee ambaye angeweza kulitoa taifa la Kongo katika mauaji na machafuko yanayoendelea. Ni sawa na hapa kwetu Tanzania, wangemuua Nyerere, unadhani nini kingetokea? Maana Nyerere ndo hawa wazee wetu walipambana na Nyerere akahakikisha anaondoa ukabila, anaondoa mambo ya ajabu. Mtu yeyote anayetaka kuleta vitu vya ajabu, Nyerere alikuwa anadili naye perpendicular. Ni kwa sababu sasa huyu Patrice Lumumba alikuwa ni aina hiyo ya mzee Julius Kambarage Nyerere. Sasa Wakongomani pamoja na sisi wa Afrika, badala ya kulaumu wale waliomuua Lumumba, tunailaumu Rwanda. Ndio maana nikasema mimi nitakuwa tofauti kidogo na wachambuzi wengine. Ethiopia walishinda kwa sababu walikuwa wanaandamana na mabango kupinga BBC, kupinga RFI, kupinga CNN, kupinga Voice of America, kupinga sijo hizo Washington Post, kupinga na vyombo vingine vya nje for fake news, kwa habari za au taarifa za uongo walizokuwa wanazitoa. Lakini leo hii tunaungana na haya mashirika kuilaumu Rwanda. Na hata kama Rwanda inahusika, ni nani yuko nyuma ya Rwanda? Naomba niulize, hata kama Rwanda kweli inahusika, aliyeko nyuma ya Rwanda ni nani? Kwa nini tusingedili na huyu ambaye yuko nyuma yake? Lakini swali bado nimeuliza tu. Wakongomani, ndugu zanguni, wazungu hawa ndio wanaowafanya ninyi muendelee kuteseka. Ndio wanaofanya Afrika, wanaodestabilize amani ya Afrika. Ndio maana Traore pale, huyu Ibrahim Traore, yeye alichodili nacho hakudili na Waafrika wenzake. No, haya makundi haya anayodili nayo pale katika taifa hili la Burkina Faso, anadili nayo kwa sababu anajua ni makundi yanayofadhiliwa na Mfaransa. Aliamua kuingia kwenye mzizi kwanza, kutoa kabisa, kufyeka kabisa huo mzizi wa Wafaransa. Sasa hata hii Kongo wanaoisumbua ni Wafaransa. Wanaoisumbua Kongo ni Wabelgiji. Wanaoisumbua Kongo ni watu. Ndio maana unaona kuna running way za ndege humo ndani ya misitu mikubwa ya Kongo, ambazo ndege zinakuja, zinachukua mali, wanaleta silaha, waendelee kuwapa waasi. Kwa sababu leo hii nimekuwa nikiongea hapa tena na tena, watu tunaijua M23, lakini ukumbuke pale Kongo kuna makundi zaidi ya 120 ndani ya Kongo. Yanafadhiliwa na nani? Haya makundi yote, je, ni Rwanda ndio inayafadhili? Ndugu zangu, ni mimi msinikoti vibaya, maana kuna watu wengine waliniambia, unajua wewe ni kwa sababu tangu siku nyingi unampenda Kagame. No, mimi napenda Kagame kwa sababu ya sipendi mimi mambo yenu haya ya demokrasia haya. Hizi demokrasia ndizo zinatufanya tuwe hivi wa Afrika. Lakini mtu ambaye ana msimamo kwa taifa lake na ambaye anafanya maendeleo kwenye taifa lake ni hivyo, ni hapo tu. Mambo mengine mimi sikubaliani naye. Lakini hilo swala hilo kuwa amewezaje kukomesha mauaji ya kimbali ya mwaka 1994 na kulitoa taifa kuliweka kwenye uchumi kwa njia zozote anazozijua yeye, mimi sijui. Lakini sasa ndicho hicho mimi nilichokuwa namkubalia kwacho Paul Kagame. Na watu wengine wanasema no, lakini sasa ili mtanilaumu bure kuwa wewe kwa sababu unampenda Kagame ndio maana unaitetea Rwanda. Mimi siitetei Rwanda, lakini nataka ni waongeleshe ndugu zangu wa Kongomani kuwa jamani, mnatakiwa muelewe jambo moja. Ebu mzizi wa fitina ni huyu mzungu.
Mzizi wa fitina, tusianze kulaumiana sisi kwa sisi. Mzizi wa fitina ni huyu mzungu. Ondoeni nini yake, yani ebu kateni nini ushirikiano wa kidiplomasia, alafu muwe serious ndani ya taifa la Kongo kwanza kupigana na huyu mzungu, muone kitu kitakachotokea pale. Kwa hiyo haya ndio ambayo mimi nimeonelea, ndio maana nikasema naomba niwe tofauti na wachambuzi wengine kwa kuangalia mifano, kwa sababu Wakongomani mngetakiwa kumlaumu mzungu aliyemuua Patrice Lumumba, kwa sababu pale ndipo walipokuwa wamecheza na waliona huyu jamaa ana maono, na huyu jamaa tukimwacha hivi hivi, hii Kongo inaenda inakombolewa, Kongo litakuwa taifa tajiri ambalo sisi hatuta, maana tangu nyuma kule Kongo imeanza kuchezewa tangu nyuma mwaka wa 1885 mpaka 1907 wakati wa King Leopold wa pili wa Ufaransa. Sasa leo tunaanza kulaumiana sisi badala ya kumlaumu yule aliyeko nyuma ya mzungu. Ndio tatizo huko Afrika. Ndio maana unaona wakina Ibrahim Traore wanachokifanya, kwa sababu wako smart kichwani, ni kumuondoa Mfaransa, alafu waendelee sasa kupambana na haya makundi yanayojidai ni makundi ya kigaidi, alafu wazibe mianya yote ya silaha zisipitishwe popote pale, alafu tuone kama hao magaidi wataendelea kuwepo hapo Kongo na kuendelea kuisumbua Kongo. Kwa hiyo tunaweza kulaumiana, lakini turudi kwenye asili. Bila mzungu hatuna makundi ya kigaidi huko Afrika. Bila mzungu hatuna vita huko Afrika. Bila mzungu hatuna chochote. Hatuwezi kugombana sisi kwa wenyewe, sisi kwa sisi, bila mzungu. Kwa hiyo hilo nimeona niongelee hivyo, ndugu zanguni mnaoendelea kunifuatilia hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.